Tumeweza kuona namna ambavyo mapenzi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yanavyozidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda, na wengi wao waliweza kuzungumza vingi juu ya maisha yao, lakini leo hii Diamond Platnumz, bibi ya Zuchu, ameweza kuzungumza akisema kwamba kiukweli katika mwanaume ambaye niliweza kukutana naye na ni mwanaume wa kitofauti ni bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwanza ameweza kunionyeshea mapenzi ya dhati na amenifanya niweze kuenjoy katika kila hatua ya maisha ambayo ninayopiga. Kuna wengi walikuwa wanamsema vibaya, lakini mimi binafsi ninaamini hiki ndio kitu pekee ambacho ninachojivunia kutoka kwake, kwa sababu ninaamini katika kila hatua ya maisha ambayo ninayopiga, mimi ndiye pekee ambaye natamani kuweza kuona maisha yake yakiwa katika mikakati na misingi iliyo bora. Kuna wakati alikata tamaa, kuna wakati alijisikia vibaya, lakini yote ya yote ninasema na kukiri kwamba kila kitu kwa upande wake kitakwenda kuwa sawa, kwa sababu yeye ndio kila kitu katika maisha, na naamini katika hili Mungu atasimama upande wetu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika kila hatua ya maisha ambayo watu wamekuwa wakipiga. Na pia leo hii nataka kuzungumza mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Mimi nasema kwamba kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa hawaamini kwenye yale ambayo wanayoyaamini, lakini leo hii nataka nikiri na kuzungumza kwamba tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya. Hivyo kwenye hili Mungu atasimama upande wetu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Tunajua kuna baadhi ya watu hawaamini kwenye hiki ambacho tunachokizungumza, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, ili mradi tu kila mtu aweze kufikia malengo ambayo aliyoweza kujiwekea katika maisha yake yote. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi ni kusihi, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.